Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mfanyabiashara maarufu jijini Dar es Salaam anayefahamika kwa jina la Valence Matunda amelalamika na kuiomba serikali kumsaidia baada ya ofisi ya msajili wa hati kudaiwa kubadilisha hati yake bila amri yeyote ya mahakama pamoja na kuhamisha majina ya hati miliki kinyume na utaratibu na kuondoa dhamana ya mkopo kwenye hati bila kufuata utaratibu pamoja na kudharau amri ya zuio lililowekwa na Mahakama Kuu. Mfanyabiashara huyo ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari na kuiomba serikali kuweza kuingilia kati jambo hilo ambalo linadaiwa kuwa na utata.
Mimi naitwa Valence Simon Matunda. Mimi ni mfanyabiashara, mwekezaji wa ndani na niko kwenye mambo ya real estate. Nafanya kazi moja, najenga nyumba ndogo ndogo na kupangisha au kwa kuuza. Sasa hiyo ndio biashara yangu ambayo nafanya, na ninakaa kwa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere, jirani na Mzee Mwinyi, baba nani, rais wetu mstaafu. Mwaka 2006 nilikutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Zuberi Mwenye Mvua katika hali ya kutafuta sehemu za kukodisha na sehemu pia za kujenga, lakini nilikuwa na shida ya kukodisha. Nikamkuta Mbezi huyu mzee tarehe 28 Desemba 2006, tukakubaliana kwamba nifunge kiwanda cha tofali. Kwa kweli tukaingia mkataba, na huu mkataba ndio huu hapa, na signature zake zote za mzee zipo. Basi nikaagiza ule mtambo ukaja, nikafunga, nikaendelea na biashara. Wakati nimeanza biashara, ndani ya miezi mitatu kukatokea tangazo la Mahakama Kuu kwamba eneo linauzwa, kuna mnada. Alikuwa anatangaza mtu anaitwa Majembe Action Mart. Kwa hiyo nikawa na shauku sana, nikamfuata, na baada ya kumfuata akasema kwamba alikuwa na kesi, kesi imeisha mahakama ya biashara. Hiyo mahakama ya biashara iliamua kwamba alipe gharama zote. Akaniambia basi kama unaweza kunilipia, nilipia hilo eneo ili kusudi tuweze tukafunga kufunga hapo biashara ambazo biashara yangu mimi najenga maduka ya kupangisha. Tukakubaliana tujenge maduka 40 ambayo mimi ni mwekezaji wa ndani. Basi tulipokubaliana, nikaenda mahakamani, nikakuta hiyo kesi kweli ina oda, ilikuwa ya tarehe 29 Julai 2004, oda ya Jaji Samata ambayo ndio hii hapa oda yake, na alinipa hizi karatasi yeye mwenyewe mzee. Kwa hiyo tukakubaliana tufidie ili kusudi tuingie kwenye mkataba wa uwekezaji. Baada ya kwenda mazungumzo na maloya wangu, maloya wangu akasema basi itabidi lazima tuingie mkataba kwa sababu inaonekana kwamba huyu mzee hawezi kulipa, na mimi kunusuru ile project yangu ikabidi niingie kwenye huu mkataba. Tarehe 18 Januari 2017 tukafikia mwafaka wa kuingia mkataba. Huyu mzee alikuwa bado ana ile hati, hakuweza kumpa yule Jumanne Kibela. Kwa hiyo yule mzee tukampa masharti kwamba atatoa ile hati, lakini katika hiyo hati iwe na notice of deposit kulingana na pesa ambazo tutakuwa tunaziweka pale. Tulikuwa tumekubaliana kwamba tutaweka dola za Kimarekani 2,800,000 ambayo sasa hivi ni kama bilioni 5. Lakini pamoja na hivyo tulivyokubaliana, tukaingia mkataba, na mkataba wake ulikuwa ni mkubwa ambao ulihusisha familia nzima. Na huu mkataba ni huu hapa ulioingiwa tarehe 18 Januari, ambao huu mkataba unaeleza kila kitu na familia yake yote iko hapa, walithibitisha.
Mke wake yuko hapa pamoja na watoto, na huu mkataba unasema endapo mimi mwenyewe nitakuwa sipo hai, basi familia yangu ndio itawajibika, na yeye kama hayuko hai familia yake ndio itawajibika. Wakati tunaendelea na kuchora ramani na kutafuta vibali vya kujenga, basi ikawa mimi nimepata tayari, nimeshasajili hati Mbezi Gate Mall ambayo ndio hii hapa ilipatikana, ndio nilipata hii hati ya usajili ambayo ndio sasa tukafungua gate nani inaitwa Mbezi Gate Mall ambayo ikiwa na memorandum yake understanding ambayo ni hii hapa. Sasa tukaanza sasa, kazi inaanza. Wakati tunajipanga kujenga, mzee akapata matatizo ya kuumwa ghafla, na baadaye mzee akawa amefariki. Ile hati ilikuwa na notice of deposit ambaye hawangeweza kuitoa sehemu yoyote. Wakajaribu kuibadilisha, kumshauri nani waziri wa ardhi wakati huo ni Lukuvi. Lukuvi akaambia hatuwezi tukatoa notice of deposit, aidha wanilipe hela au wachukue jukumu lingine la kwenda mahakamani. Haukuweza kufanya hivyo. Baada hapo waziri na Lukuvi kaniandikia barua kwamba hili jambo, na kamwandikia waziri mkuu kwamba ameshauri kwamba aliende mahakamani. Mimi sikuona sababu ya kwenda kwa sababu mimi ndio nilikuwa nadai na niliwaambia kwamba kama biashara imekataa basi rudisheni pesa zangu ili kusudi yaishi. Basi wakasema niwapelekee nani bili yangu. Nikapeleka bili. Nilipopeleka bili yangu wakaipokea. Hii bili walipokea katika mazungumzo yote haya. Tunakwenda na mazungumzo na pamoja na maloya wangu. Maloya wangu wakaandika hizi, wakapeleka hii bili ambayo nilikabidhi hapo tarehe 12 Machi 2019. Wakasaini wote watoto wa marehemu ambao ni wa mirathi. Baada hapo tukaja kwenye usuluhishi sasa, tukakubaliana, wakasema mzee, tunaomba tukae chini. Tukakaa chini, mara nyingi tunakaa chini ofisi ya kamishina. Ofisi ya kamishina anajua ili mgogoro wote, na barua zao ni hizi hapa, ziko hapa zote. Ikashindikana kabisa. Sasa tukasema bana, nendeni mahakamani. Hawa wakaenda mahakamani na kesi ya mirathi, wakaanza kusumbuana huko. Kesi yao ya mirathi ndio hii hapa, nimepata hii kopi ambayo wanasema kwamba hii mahakama iliamua kwamba mimi nipewe milioni 250, kitu ambacho mimi sijaapia mahakamani na sipo kwenye hii kesi. Wao wenyewe ndio walienda kusema kwamba mimi nawadai milioni 250, kudanganya mahakama, lakini nilikuwa nawadai bilioni 2 milioni 350. Walienda Wizara ya Ardhi wakakaa na kamishina wa usajili hati ambaye anaitwa Mashaka Kiando. Huyu akawaambia toeni hizo hela na msimpe tena hizo hela, sisi leteni hizo hela huku, sisi tutafanya kila njia, tutatoa, tutafuta hizo hati na hakuna kitu chochote kitakachoendelea, ila cha kufanya nendeni mkamwekee hiyo 250 ambayo mahakama imesema, kitu ambacho sijawahi hata siku moja kuhudhuria mahakamani, sijawahi kwenda wapi. Hii ni kesi ya mirathi ya kwao, walikuwa wanazungumza tu wao wenyewe. Sasa nikampelekea barua, alivyoniletea barua ya kwamba na nia ya kubadilisha hati yangu, kufuta nani notice of deposit na kubadilisha hati kutoka kwa nani kwenye ile na kuileta, kutoa ile nani Cambridge ambayo ya notice of deposit. Nikamjibu nikamwambia usifanye hivyo kwa sababu mimi hati original ninayo mimi, haijapotea, na kama wanakudanganya niite nije nikuelekeze vizuri, na tayari tumeshaingia mkataba na hawa watu na pesa wameshaingiza benki. Akasema sijui hilo, mimi nimeagizwa tu kwamba na nyumba kubwa, yani wanamsingizia mama Mama yetu tunamjua, Mama Samia ni mtu anapenda haki, anapenda, lakini kuna viongozi wabaya sana ambayo ni wezi kabisa. Amelazimisha kwa kusema kwamba anatumwa na nyumba kubwa. Nikamwambia nyumba kubwa ni ipi? Akasema nyumba nyeupe. Nyumba nyeupe ni ipi? Yaani umetumwa uje uniibie hela zangu. Sasa bwana akatoa ile hati, akaitoa nani, notice of deposit kwa nguvu. Baada ya kutoa notice of deposit, nikagundua, nikakimbia mahakamani. Nilipofika mahakamani nikamwambia mahakama, bana, naibiwa kule na kila ninavyoenda ardhi sipati ushirikiano kabisa. Basi nikaomba nani oda nikapata mahakamani ya kumzuia kamishna wa lendi asifanye chochote juu ya hii hati ambayo nilikuwa ninayo mimi original. Nimeileta ile oda ina status quo. Wakakabidhiwa, ni wanasheria wangu walikuwa wanafanya hii kazi. Baada ya kufanya hii kazi wakakabidhiwa hii nani hii oda. Basi wao wakakataa nani, wakashindwa, wakaendelea. Kitu tulichojua kwamba wameendelea, wamekairi amri ya mahakama. Tarehe 7 Novemba, unaona bana, saa 5 na dakika 35 akatoa akafetua hati mbili duplicate za ile original, akatoa ile notice of deposit yangu na akasema kwamba ina Cambridge. Sasa nilipoipata hii hati niliomba na niliomba kwa muda mrefu sana. Nilipoweka caveat nikasema hizi hati hazina nani yoyote, naomba zizuiliwe, au kama huwezi kunipa hiyo caveat andika chochote kile. Akaniandikia nani ya kwake hapa, barua yake, akaniambia no reason. Mimi sina reason ya kuhoji hizo hati na hati yangu original ninayo mimi. Wala nikaenda mahakamani, nikasema sasa kama mimi na hati original na sina reason, kwa hiyo nikaomba, ndio maana mahakama akanipa order hii. Nikaleta order, nimeipiga pale, wakaambiwa sifanye kitu chochote. Nimefika pale Millard Ayo, nimepewa caveat hizi hapa. Lakini kupewa hizi caveat ndani ya tarehe 25 tayari, kumbe walikuwa wananipumbaza ili kusudi waendelee kubadilisha hati zile kutoka wanauziana sasa, kutoka kule kwa watoto wanauziana na yule mzungu ambaye mimi niliyemleta na yeye yuko hapa kwenye mkataba. Deposit imetolewa, imetupwa. Imetupwa kwa namna gani? Sijui kwa sheria gani? Hakuna amri ya mahakama. Mimi mwenyewe wameniachia hii ambayo nilienda kusajili nayo iko hapa. Kuna fomu ambayo ukienda lazima uwe nayo hii, usipokuwa nayo huwezi. Hii hapa imesajiliwa na mahakama nani na ardhi. Hii hapa ndio niliambiwa kama wakisha kulipa hela zako unakuja kutoa, ni sasa na mortgage. Mimi naomba Mama Samia Suluhu ambaye ni yule mama tunamjua, ni mama ambaye anapenda haki, aitishe tu faili hilo, aangalie, ataona vitu vyote yani ataona madudu yote. Mimi naomba nirudishiwe hiyo hati yangu, irudi pale pale, na kama kulipo wanilipe hela zangu ndio wachukue ardhi yao. Lakini sasa wamechukua pesa, wamechukua na nini kila kitu, na hao nani hao waliotengeneza hii sio wale, ni nani, kamishina ndio ameinjinia wizi wote huu, bilioni 2 milioni 350 ambazo nilikuwa nimempelekea, ambayo ndio hii, na tulikubaliana amelipa bilioni 1, lakini kaitoa, na alivyoitoa ndio amepata kazi ya kwenda kuisambaza huko.
Alipotafutwa Joanita Kazinja, msaidizi wa kamishna usajili wa hati, kuhusiana na taarifa hizo, amesema kwamba swala hilo lipo wizarani na halipo kwenye ofisi yake kama mfanyabiashara huyo anavyowatuhumu.
Hilo swala liko juu kabisa wizarani. Yaani hiyo sio swala langu mimi na mamlaka ya jamii, liko juu kabisa ya wizarani kabisa. Na kutumia hiyo namba ya kamishina utaongea naye, yeye anajua. Hiyo matunda naona ananitaja mimi kila kona. Ndio saini, ndio mimi msajili lazima nisaini, lakini kuna Issue zilitoka juu, na kama mlifuatilia kuna press conference alitoa waziri kuhusiana na hilo swala mwaka jana, Mama Bora, waziri wa ardhi.
Waziri wa